Wanasema sema huko, watatukana, watasemaje, lakini mimi Paul Christian Makonda sitamkana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni role model wangu. Na hilo wala sina wasiwasi nalo. Yaani mimi sio yule mtu wa kumungunya mungunya maneno. Wako watu wanajichanganya changanya, akifika mahali anataka aonekane mzuri kidogo, mara anasema sema maneno ya ovyo, uongo, uzushi, kwa sababu ameshakufa hawezi kuongea, basi kila kitu kibaya wanamzingizia yeye. Mimi nasema Paul Christian Makonda sitamkana Magufuli. Najua mchango wake katika taifa hili. Najua uaminifu wake katika taifa hili. Najua mapenzi aliyokuwa nayo na alama alizoziacha. Sasa wale wanaojipendekeza pendekezaga na waangaliaga anasema wewe. Lakini pia maneno haya siyasema hapa. Nilipokuwa kwenye kaburi pale nikawa namwambia light ungelikuwa nasikia. Waziri Ummy anapiga simu huyu hapa. Mheshimiwa Waziri,
Mwenezi, habari ya kazi?
njema, uko kwenye loudspeaker, usianze kunitania mimi niko kazini hapa.
Ndiyo.
Sasa niko Chato. Chato huku kuna mambo mawili, kuna X-ray ilikuwa mbovu.
Chato ipi kwanza, ya hospitali ya wilaya au ya mkoa? Ya utaifa, ya kanda?
X-ray ni ya wilayani.
Ya wilaya, ndiyo.
La pili kuna issue ya hospitali ya rufaa ile ya kanda. Mimi kama msemaji wa chama kikubwa nachojivunia nacho, na wewe ni kada wangu, chini ya mwenyekiti wetu, nataka kufuata tu kauli. Wizara yako inafanya nini juu ya mahitaji ya X-ray ya wilaya ya Chato na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda? Karibu.
Kwanza suala la x-ray ya Chato, hatuna changamoto ya x-ray kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuwezesha, Dr.
Ndio.
Samia, tumegawa x-ray katika hospitali nyingi tu za wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo wapeleke maelezo yao kwa TAMISEMI. TAMISEMI watatuletea sisi Wizara ya Afya, tutawapelekea. La pili, hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, tuna hela tumetenga na mkataba hazina wameshatoa exchequer ya kuendeleza ujenzi wa majengo ambayo yanahitajika.
Ndio.
Kwa hiyo huo ujenzi uko on track na exchequer imetoka kama siku mbili tatu.
Haya, maelekezo ya chama yafuatayo. Mimi utaratibu wa Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Afya siujui, nataka X-ray Chato. La pili,
Tumepokea mwenezi.
wabane watu wa Exchequer, tuma timu yako. Tarehe 15 tunamaliza ziara, tungependa kupata ripoti ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda iliyoko Chato, mgawanyo, utekelezaji na muda lini inakamilika.
Tumepokea mwenezi, tunashukuru. Tutafanya hivyo.
Asante sana, nakutakia majukumu mema.
Asante, kazi njema.
Asante sana. Halo?
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Waziri, habari ya mchana si jioni.
saa hizi jioni mheshimiwa, hongera kwa kazi.
Asante, niko wilaya ya Chato
Ndiyo mheshimiwa.
na nimefika hapa nikaambiwa kuna changamoto ya ukamilishaji wa hoteli ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na wewe ndio waziri.
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa mimi chama changu kimenituma kutafuta majibu.
Ndiyo mheshimiwa.
Naomba majibu na taarifa na ujenzi unaoendelea Chato au uliosimama na nini kinafanyika sasa.
Kwanza mheshimiwa, nikupongeze kwa kazi na uteuzi na kwa ziara hiyo.
Ndio. Nashukuru. Ndio.
Lakini la pili ni kuhakikishie kwamba kama wizara tunaendelea kusimamia maelekezo ya ilani na kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imeanza au imeelekezwa na chama chetu na serikali kuhakikisha inaanza utekelezaji na inakamilishwa kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka hivi sasa mradi umefikia 50%
Ndio.
na ujenzi ulianza mwaka 2020 ambapo TANAPA inajenga hiyo hoteli katika eneo la Rubambaiwe Chato, na ni eneo ambalo lina ghorofa tatu au likikamilika litakuwa na ghorofa tatu, na tunamtumia mkandarasi Suma JKT, na sisi tungetamani kasi iende kuwa kubwa zaidi, na nimeshatoa maelekezo kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika haraka.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Kwa hiyo na kufuatia simu hii na maelekezo yako, tutamsimamia mkandarasi Suma JKT ambayo tayari yuko site kuhakikisha anaongeza kasi, lakini na sisi pia kumpatia rasilimali za kutosha mapema ili amalize na asikwamishe mradi ili iweze kunufaisha wananchi wetu, lakini vile vile kuweza kuongeza idadi ya watalii wengi zaidi na kuongeza mapato kwa taifa.
Ndio. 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 Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Shauku ya wanachato ilikuwa ni kujua, na mimi kama chama ni kufuatilia utekelezaji wa ilani. Nafikiri umeongea na wamekusikia. Wanachato, kuna swali kwa waziri wetu? Mzee ana magongo hapa, si akadondoka bure, afu na kijana anatamba tu hapa na maswali A B C.
CCM oye!
Oye.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Abdu, ila mimi kero yangu sio kero ya kulalamikia chama ama nini. Mimi kero yangu ninaomba kabeskeli wanisaidie, CCM nisaidie. Nimeteseka sana, sikuzaliwa hivi, ila nilikuja nikapata ajali nikaumia. Ndiyo kero yangu hiyo.
Ah, unaomba baskeli? Baskeli ya namna gani? Haya, nitakupa baba.
Ndugu.
Hao unaoona wametoka makao makuu ya chama hao. Hapo nyuma yako hapo. Ah, yani mnawapa wazee kwanza. Yani msianze na hao vijana wanasubiri tu hapo. Wanakula pozi vizuri kabisa, lakini
CCM oye!
kwani hapa Chato hizo baskeli zinauzwa? Tumalizane na mzee mapema tu hapo. Kuna duka la baskeli hapa? Eh? Unajua CCM hii sio ya kuahidi kuchukua muda mrefu. Kipindi hiki bado hakuna duka hapa. Paka Katoro. Ah, basi sasa nafikiri Mheshimiwa mbunge, ulizie hiyo baskeli unataka aina gani, hela yako inakuachia leo, tuma watu wakamchukulia baskeli Katoro.